Leo ni Jumanne ya mwezi wa 6 mwaka 2027. Kama ilivyo ada, kwenye kipindi hichi ni kipindi cha sisi wanaume kuaga kwenda kuangalia kombe la dunia nyakati za usiku. Yes, leo ni nusu fainali ya kwanza ya kombe hili ambalo nusu fainali hii itakutanisha mabingwa wa soka barani Ulaya, Spain ikiwa inacheza na Ufaransa. Game ambayo iko tactic sana. Mbappe kule Lamine Yamal. Game ambayo bwana sio mchezo, sio mchekea chekea kwa namna moja au nyingine. Hawa wako na mbinu tofauti. Mmoja ana tabia ya kuposesi mpira, alafu mwingine ana tabia ya kufanya counter attacks. Je, nani leo anaenda kuwa mshindi? Hebu tuangalie kwanza kwa dakika kadhaa hizi hapa, tuichambue kidogo hii game. Inaenda kuwa ni game ya aina gani na vitu gani au ni nani anaweza kuwa bingwa baada ya dakika zile 90 za kipenga cha mwisho. Bwana Aidan, mambo vipi?
Fresh kabisa, Mungu ni mwema, niko poa kabisa.
Kwa wakati huu basi hebu tuipe hadhira yetu mawili matatu kuhusiana na game hii ya leo. Wewe kwako unaionaje game?
Yeah, to be honest kwanza ni mchezo ambao unaweza ukawa unapishana zaidi, yani kati ya timu ya taifa ya Spain lakini pia French au Ufaransa. Hicho ni kitu ambacho watu wengi bado wanaamini kwamba derby inaweza ikawa na utofauti kwa kiasi kubwa maybe, lakini lazima uangalie maybe mbinu ambazo zinaweza zikatumika. Ukianzia kwa Ufaransa pia tunafahamu ni moja kati ya timu ya taifa ambayo ina mastaa wengi sana ambao wana uwezo mkubwa, experience ya kutosha pia. Unamzungumza maybe mtu kama akina Mbappe ambao anajua ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya na kuweza kuisaidia maybe timu ya taifa ya French kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Angalia uwepo wa mtu kama Ousmane Dembele, moja kati ya mchezaji ambaye anaimbwa kulingana na kile kitu ambacho maybe amekuwa anakiofa kwenye timu ya taifa, lakini pia kwenye club kuna ile experience ambayo ashaanza kuitengeneza au composure ambayo anayo mpaka sasa hivi. Huwezi ukasahau kumzungumzia maybe mtu kama Olise. Nafikiri ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa anasumbua sana kwenye eneo la flanks, namna ambavyo anachukua mpira na dribble, anapiga pass. Hicho ni kitu ambacho amekuwa anakiofa as impact kwenye timu ya taifa ya French. Angalia uwepo wa mchezaji moja moja kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kuja kwenye eneo la center back, midfield mpaka kwenye eneo la final third. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumza. Kwa hiyo katika upande wa timu ya taifa ya French au Ufaransa nafikiri ni timu bado ambayo unaipa asilimia kubwa kuweza kushinda mchezo kwenye kila mechi. Kwa hiyo ukiingia kwenye zile asilimia maybe kwamba mechi au timu ipi ambayo unaipa nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi, bado unaiona French inakuja kama first team kwenye mchezo, lakini pia Spain inakuja kama second team au underdog ambao tumekuwa tunazungumza. Talking about Hispania pia sio timu ya kawaida. Ni timu ambayo ina mastaa wengi wakina Lamine Yamal, unamzungumzia mtu ambaye anaweza akaisaidia maybe timu ya taifa ya Spain kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakofa vitu vingi in the pitch, anaweza kutengeneza zile intercontinental long pass, penetration pass, pia ni vitu ambavyo amekuwa anafanya as a positive impact katika upande wake, lakini pia kwenye eneo la katikati.